Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes, ebana, wanasemaga raha ya ndoa uweze kupata mke na mume ama mke apate mume na mume apate mke, ndoa inakuwa nzuri na ndoa inakuwa inapendeza zaidi. Bwana, siku ya jana tumeweza kushuhudia bonge moja la ndoa ambayo ilifanyika pale jijini Dar es Salaam ambapo bwana Msizwa alikuwa anafunga ndoa na bibi Esma Platnumz ambaye ni dada yake na Diamond Platnumz. Na siku ya jana tumeona mambo makubwa mengi sana, kila mtu akionyesha mbwembwe zake na manjonjo yake ya kila aina. Sasa kuna wakati bwana Msizwa aliweza kumsurprise Esma kwa kumnunulia gari aina BMW, na gari hiyo hapo bwana ni gari fulani hivi, mimi ningeipata, ni gari fulani hivi ya kifahari na ni nzuri, of course yenyewe tu inaonekana nzuri. BMW, everyone, kila mtu anakuwaga na ndoto ya kumiliki gari kama hili hapa, na kila mtu anapenda sana kuwa na gari zuri. So bwana harusi Msizwa bwana, pamoja na upande wake hawakutaka kuwa wa unyonge unyonge sana. Sasa siku ya jana waliamua kumsurprise mke wao kwa kuweza kumsogelea akiwa na gari moja kubwa sana, gari matata ambalo ni BMW, na Esma aliweza kulipokea. Lakini sasa tukio likiwa inaendelea, bwana shemeji akaona sio kesi, shemeji akaamka. Shemeji Diamond Platnumz akamfuata bwana Msizwa akaenda kumwambia, bwana, nimeona mnajitahidi, mnakuja na kitu vizuri, mnakuja na vitu vizuri vikubwa sana na nimependa kitu mlichokifanya, lakini sasa kitu ambacho mmekifanya ni kwamba mmeweza kununua gari la zamani ambalo hakutaka kuona wakiwa kinyonge kabisa, na aliweza kufanya surprise moja kubwa sana na akaweza kuongea maneno mengi mazuri makali. Unajua maana mambo ya harusi haya, of course kila mtu anapenda sana. Sasa mashemeji walivyokuwa wametoa ile gari, yeye Diamond aliweza kuahidi kuweza kuwarudishia gharama yote ya bei ya gari ambayo waliweza kuinunulia, na akasema kwamba ataongezea dola 50,000 juu na kila kitu kitakuwa juu yao. Pamoja na kuwapongeza kwa kile kitu ambacho mkifanya, Diamond aliweza kuonesha kwamba amefurahishwa na kitendo ambacho mashemeji wameweza kukifanya. Aliongezea dola 50,000 sawa na milioni 115 ambazo mashemeji wameweza kutoa na bwana Msizwa wameweza kutoa kwa ajili ya kununulia ile gari BMW. Sasa Diamond aliweza kusema kwamba twende mbele turudi nyuma, kila mtu anapenda dada yake aolewe sehemu ambayo kuna nuru. Alikuwa ni maneno ya Diamond Platnumz. Sasa Diamond alimwagia sifa mashemeji au bwana harusi kuweza na bwana harusi mwenyewe, kwa sababu aliweza kuona wameweza kupambana na kuweza kuweka mambo mazuri makubwa na kuweza kufanya vitu vikubwa sana kwenye ile ndoa, na aliweza kuwashukuru sana kwa sababu dada yake Esma Platnumz kwa mara ya kwanza ndo anaweza kufunga ndoa na bwana Msizwa, na Msizwa tunajua sio mtu wa bongo bwana. Huyu ni jamaa huko mbele mbele huko nje South Africa. So ni mtu wa Afrika lakini anaishi South Africa kule. So ni kitu kama hicho hapo bwana Diamond aliweza kufurahishwa sana, japokuwa kuna matukio mengi makubwa sana ambayo yaliweza kufanyika, lakini hili ni kwamba tukio ambalo lilikuwa kubwa zaidi na kila mtu aliweza kumgusa na aliweza kupenda sana kitu ambacho kimefanyika na Diamond Platnumz, lakini pia watu wengine ambao walikuwepo pale. Nikumbushe tu usisahau kusubscribe, like na comment, lakini pia kuturn on notification kupitia Alama Online TV. Endelea kuwa nasi uweze kuenjoy good vibe kutoka Alama Online TV.